Hatua mpya kutoka kwa Wizara ya Elimu. Sasa serikali inadai kuwa kuna maafisa wa serikali ambao wanabatilisha taarifa za wanafunzi ili wapokee mgao wa juu wa fedha kwa masomo ya vyuo vikuu. Na baada ya rais kabiliwa vikali na wanafunzi wa vyuo kwenye mkutano wake majuzi, sasa serikali ina maelezo mapya kuhusu kizungumkuti cha ufadhili wa masomo ya vyuo. Daktari Beatrice Inyangala amewashutumu baadhi ya maafisa wa serikali akisema imebainika kuwa kati ya maombi yote ambayo yamewasilishwa katika ufadhili huo, machifu wameeleza kuwa asilimia 90 ya wanafunzi wanatoka katika familia maskini, swala analosema sio kweli. Amewataka wanafunzi kuwa na subra na mpango huo ambao umepigwa na wadau wa elimu, wazazi pamoja na wanafunzi.
Also had some reports of money changing hands so that the information is doctored. I want to say that as governments, we have a responsibility to deliver, and we have a duty, we have the code of conduct for government officers. I want to urge all our government officers who are involved in this process to help us so that we can collect the right information to serve our students in a proper way.